Na jeshi wenyewe wanaenda pokea chakula na ammunition Minova. Nikasema mama, hapa tunapata baraka. Ordre mal donné ne peut pas être exécuté. Kusema nini? Wanakupatia ordre ya kuua, na unajua kama kuua. Haleluya, kanisa la Bwana mbarikiwe sana. Tunashukuru sana Mungu ambaye anakuwa na upendo kubwa kwetu sote, sababu yeye anapenda walio wake, na tunashukuru kabisa kuona Bwana kuwa na tumaini kwetu kutupa nafasi ya kuchangia neno la Mungu. Jina lake lipewe sifa. Haleluya, haleluya. Kama vile umesoma ni Kamari Ndiho Emmanuel, kuwa mzee kutoka Kuinteria kunako UTM CEPAC Humure, na huko tulijaliwaka neema ya kupewa mamlaka ambayo tuko nayo. Inakuwa mzee wa kanisa lenyewe huko, nakuwa katibu, nakuwa kontable na ninakuwa na zingine huduma pia, ninakuwa kiongozi wa masomo ya primaire. Jina la Bwana lipewe sifa. Mchungaji, tunawashukuru sana kabisa, sababu nimeona kutaniko nikasikia nimebarikiwa, na zaidi ya yote naona wakitoa kikuru wa PDG hapa. Mimi nashukuru sana, haleluya. Mungu anatupenda sote. Hii jina ya PDG ninaikumbuka wakati ilikuwa mu 1980 fika Bukavu, anasema huko PDG. Nauliza PDG ni nini? Ile siku peut-être wenyewe nifasiaga haiko ndio wenyewe naweza kutana hapa, lakini wananiambia P ni president directeur general. Alors ile siku ndio vile wananiambia kama leo ni vile sijui mimi ni PDG. PDG, jina la Bwana lipewe sifa. Ile kundi yenyewe vraiment inafurahia Mungu. Leo Mungu anawafurahia na hatua yao inaweza geuza wengi. Haleluya.
Amen.
Acha basi tusipokonye muda, sababu furaha inaweza acha tunaenda mbali. Tusome neno la Mungu. Wakati mchungaji amesema ya kwamba sisi ndio tutahubiri, nilikosa nihubiri nini juu ya furaha. Inaanzia mwanzo nimefikisha Ufunuo, nikakosa nikamate neno gani, sababu maneno yote ambayo inaonekana Biblia ni ya mzuri. Haleluya. Sawa vile wao watu wote ambao wameingia kanisani ni wazuri. Haleluya.
Amen.
Tusome basi kitabu cha pili cha Mose kinachojulikana Kutoka sura 2, tasoma mstari wa 3 na wa 4. Kutoka wenye wako na Biblia za Kifaransa ni Exode sura 2 mstari wa 3 hadi 4. Pastor wana Gahora ni kama uko nafasi unaweza tusomee au mwenye uko karibu utatusomea.
Sura 2 mstari wa 3 na wa 4 nasema hivi: na wakati asipoweza kumficha tena, akamtwalia safina Ya manyasi, akiipakaa na tope la kunata la lami na lami, akaweka mtoto ndani yake, akiiweka kwa majani kando ya mto. Ndugu yake msichana akasimama mbali ajue itakayomupata. Amen.
Amena. Asante kwa msomaji. Mungu awabariki sana. Tumesoma hii mistari miwili katika Biblia kwa kitabu cha Kutoka, na nimekusudia tuchangie neno ambayo inasema ya kwamba hata Wamisri ni wengi kwako, lakini Mungu anauficho. Haleluya! Hata kwako na kwangu ni wengi, wanapenda maisha yetu isikue, lakini Mungu anauficho. Ninapenda kama vile waliweza kutuimbia ya kwamba kushirikiana kwa ndugu kunaturudisha moyo. Nafikiri hapa sisi sote tunapendana. Patia ndugu mwenye uko naye mkono, mwambie Mungu anauficho. Haleluya kanisa. Hii ni historia ndefu, lakini nitapunguza sababu maisha yangu sipitishage minite 10. Mtajikaza wenyewe walizoyaka masaa mingi mbele, lakini mimi sipitishage dakika 10. Na kama inaweza kutana mapenzi ya Mungu inaweza kuvuka, lakini ni dakika 10. Kwa sababu ile kuwa prepare kusisi msichoke. Haleluya. Hii ni historia ya ndugu wetu mmoja ambaye Mungu alikubali kusudi azaliwe, lakini akazaliwa wakati wa shida, na hiyo shida ni yenyewe ni hii. Mungu akaona wana wa Israeli wanateseka, akakuwa pamoja nao sababu ya upendo, na wenye walikuwa wanawatesa wanawatumia sawa vile watumwa, hawakuwa wanapenda wengine watu waonekane sawa vile wanaume, sawa vile vijana, sababu hata mwa familia zetu tunakuwa na vitu ya mamila tu yenye inatusumbua. Ninapenda sababu niko mwalimu, nimeambia kama niko mwalimu wa mama kama vile wa baba. Wakati mfamilie kunazaliwa kijana au kunazaliwa msichana, furaha kubwa inakuwa wapi? Kwa garso na kwa fille. Kule kwenu kuma famille, majamaa zetu, kwenye furaha kubwa inaonekanaka ni wapi? Kwa mama anasema ni kwa garso, na wababa mnasema ni wapi? Mwenye anazaa garso. Lakini Mungu yeye awe garso awe fille, wote wako na maana, ndio. Lakini sisi tunaenda mbali. Ndio vile hao Waisraeli wakati walikuwa wanaishi, walikuwa pamoja na wale wa Misri ambao walikuwa wanawatesa, hawakuwa wanahitaji kusudi kuonekane garso mwenye atazaliwa, na kama wanaweza kupata watu ya kumzaa ifao muue, kusudi kesho ajiprepare kuremplace au kugomboa wale wengine ambao wako kuvyeti. Haleluya. Ndio maana wagarso sawa vile wanaume tuko na magumu tu. Tuko na magumu. PDG tuko na magumu, lakini Mungu anauficho. Haleluya. Hawa mfalme akaita wenye anatumika nao, akawaambia hivi, mutie attention, tunakuwa na Waebrania hapa, tunakuwa na waeda ya kusheza, hao watu wanasaidiaga wengine kwa wakati wanazaa. Mutie attention, kama kunazaliwa Garçon, mfanye mbinu zote auawe na haya aonekana mwinchi yote mzima. Kama ni fille, msimuguse, mumwache, sababu yeye hawezi kuwa na nguvu saa vile za kijana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunawasika wengi wenyewe walikuwa wako na nguvu, tunawajua mu Biblia. Ndiyo pale sasa wakawaambia mutire attention kule ku maternité, muwe macho, kukuwe na service za renseignement za kujua kama nani amezaliwa na nani amemzaa, kama ni garçon huwa. Haleluya kabisa. Ndio akasema sababu gani? Sababu tuko tunaona hapa mbele. Haleluya. Mtu mzima anapasha kuangalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kama mutire attention, tuko pamoja, tunadunda, tunakula, tuko bien, lakini hapa mbele kama mutire attention, hapa watu wenye tunatesa wakishapata force, kesho watatugomboa, wakuwe wa sultani, wakuwe autorité, wakuwe watajiri na hatutawaponaka. Kwa hiyo sasa mwanzie karibu, anazaliwa huwa. Haleluya. Ikakuwa mpango ya wanadamu tofauti na ya Mungu. Haleluya. Sasa kunakuwa maforce mingi watu, nguvu ni kwa njia mingi. Mwenye kuwa na pesa ana nguvu. Haleluya. Shetani ana nguvu. Kweli. Autorité mwenye anaongoza nchi, mwenye anaongoza mwenye ako na nguvu. Nguvu ni za mingi. Lakini zile zote kuko mwenye iko na zimeza, anakuwa na force nyingi za kumeza zile zingine, na ni Bwana. Haleluya. Huyu akajua kama wale wamepanga, mwisho wamepanga, musale wamepanga, naye mbinguni wakapanga. Haleluya. Akasema ile mpango ya wanadamu sitaikubali, sitaikubali. Jamsika mmoja alikuwa anaolewa huko kwa familia ya Lewi, akapata bahati ya kukuwa na mimba, na wakati alikuwa na mimba ilikuwa lazima aende nafasi kumaternite kusudi aweze kuzaa, na mimba yenyewe ikamsukuma akafika huko, na wakati alifika huko akajifungua garçon. Haleluya. Sasa hivi anajifungua garçon, wakati wa kukufa kwa garçon inafika, sababu ni ordre. Ordre. Kama uko na mkubwa yako akikupatia ordre yafaa unaitimiza, na kama uitimize unapata magumu. Lakini wanasema hivi, ordre mal donné ne peut pas être exécuté. Kusema nini? Wanakupatia ordre ya kuua, na unajua kama kuua ni dhambi, na wewe unaenda uua, na nani mwenye atahukumu? Ni yule mwenye ameua. Kuko wakati atakugeuka na kwambia mimi sikulimwambia vile, mimi niwaza iko na akili, kumbe nimekuwa namna gani? Ni mkubwa jana. Sasa ninapenda niwaambie, mtu amesema, mwingine ametenda, sababu amesikia masemi ya mwenye anamkomalia. Sasa mwenye amesema na mwenye ametenda, nani mwenye iko na problem? Na mwenye ametenda.
Ninapenda niwaambie, ingelikuwa kama hawa wamama waende ya kusheze walisikiliza na kurespecte ordre yenye wamepewa, wangefanya zambi. Lakini wao walisema hapana, sisi tunahusika na kushughulikia wenye wamezaa. Sasa kisha zaa tena tunamuua. Sasa kazi yetu ni kazi gani? Wao walikataa, hawakupenda ile. Na wakati hawakupenda ile, kijana amezaliwa. Wakati amezaliwa, mama yake anasema no, ordre ishapita mwinchi. Sasa ninapata problem. Sikia, napata magumu, mimi nazara garçon. Ningezara fille kama hawatamuua. Or mimi nazara garçon, ni lazima amuue. Nitafanya namna gani? Tena garçon analeta furaha mjamaa. Tena garçon analeta furaha mwingi. Vizuri ni mfichi. Haleluya. Mungu akanyorosha akili. Akili ya mama ikaamua kuficha mtoto kusudi asiuawe. Haleluya. Akachungana na recensement itapitika sababu kuko ma appareil zinapitaka yulu, zinaangalia watu wamezaliwa, watu wamekufa, watu wenye wako hivi. Kuko satellite yenye iko sawa vile kamera de surveillance inajua. Sasa recensement kama humu kote tuko tunakusanyika humu, wakikwambia na wangapi ndio walizala mwa quartier, utabajua mpaka recensement napitage nani me kule juu appareil zilisha fanya recensement. Mbinguni hawakusahau ya kwamba mtoto amezaliwa. Waenda kujaza hawakusahau kama mtoto kijana amezaliwa. Lakini mpango wa Mungu ambao sio kama vile wa mwanadamu ukaonekana. Haleluya. Na kama Mungu anapenda kukuponesha, kuko wakati nakutupiaga distraction. Unachungia mtu hapa ashapita kule au alisharudia nyuma. Juu Mungu anatupenda sana. Giza wametusomea sasa, mwezi ya kwanza anamficha, mwezi ya pili anamficha, mwezi ya tatu anamficha. Anasema title watu wakati watajuaka ni yeye ni mimi, tutafanya nini, tutakufa. Ndio ametusomea kwa ile mstari wa 3, akachoka, akaona kwamba amechoka. Miezi ngapi? Na unaficha mtu mwenyewe anatafuta, mwenyewe apende akue, unamficha. Njoo sasa, wakati ameona amekwisha kuchoka, akaona ni magumu, mtoto analizia kwenda, anapotea na uwawa, sababu ndio ordre. Akamtengenezea kisafi. Haleluya.
Amen.
Inasema huyu c'est grave. Hivi nimekwisha kuchoka na sina ndani mwangu roho ya kusema mtoto wangu akufe. Ja vile wale ambao wanasaidia watu wenye kuzara hawakupenda mtoto akufe. Ndio maana tunapasha muficha, na tukisha muficha tuone ya kwamba hii ni miezi 3, peut-être aendelee. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako sasa Mungu anauficho. Sasa kama Mungu anauficho, inatubidi kufanya nini? Sisi tunyenyekee mbele ya Bwana na tumukubali kuongoza maisha yetu na ataweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamtayarishia, akaenda mkapori kenye kako karibu na mtoni, akamficha pale kusema hawatamuonaka. Lakini sababu mpango wa Mungu haiko sawa vile wa mwanadamu. Siku moja binti wa mfalme anashuka, anaenda koga, anaenda kunawa, anaenda pamoja na kazi yake ambayo inamsindikiza. Wewe mpaterme zingine za mindubiri au za makartie sema mere boss. Mere boss anashuka wapi? Kwenda kumtoni kunawa. Sasa vile kulake kunawa. Wengine Wanapita kando kando ya bahari, kando ya mtoni. Juu mere bosi anapaswa kuwa na njia yake kwenye anapita, na watu wanakiwa kumsurveiller kwenye anapita. Akashuka. Wakati alishuka kifalme, sababu anasemaka mtoto wa mfalme naye. Haleluya. Chenye siyajua kama mtoto wa pastor naye ni pastor, siyajua, lakini navyo ni mzuri na inaweza kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo, msishangae kama kesho tutaona hawa watipu wenyewe walikuwa wanaonesha wanakuwa wapasteri sami. Haleluya! Ni mpango ya Mungu. Nani alizaliwa kana uzi? Anaenda na mfiki. Mama anajitembeza, anashuka na kifalme kufika karibu na anaona kakitu cheka. Watu yangu nini ile? Wengine wanasema hatujui. Lakini kulikuwa dada yake na mtoto mwenye anajua siri. Haleluya. Wakristo wapendwa, tuwe na siri. Tena tupende Mungu na tumkubali atuongoze, sababu anaweza yote. Mwende muangalie kama ni nini. Mshujaa mwenye anajua secret alikimbia kufika pale, hey, mama, mama, Mary boss. Ninasema Mary boss juu ya terme ya quartier, lakini Mary kusema Mary boss haiko kusema ni mwenye na kuongoza, mwenye na kukomalia kukazi, hapana. Juu ile tu aliitaka terme, sababu mwenye anaenda kusalimia mtu mkubwa ni lazima ainame, si ndio? Sasa ile boss huko magonjwa yenyewe ya kuwaka saa vile huku kumugongo au huku kumabega, yini achaga mtu anagunjama, ile ndio wanaitaga boss. Ile ndio wanaitaga boss, ni ile magonjwa. Boss inapendaga kamata huku kabisa na mgongo au mabega. Unakutana kwa kitu kimevimba kule kinaacha mtu anashuka. Na kitu anatembea na shuka, ule ni boss. Sasa ile terme wanasema boss haiko kusibali asicheo yenye anapatia wa mama wenye anazimia contraire, kwa sababu ile dini pale wanawatukana au wanawapamba ingine jina yenye stahili, lakini tunapenda tu tutembee sababu itasikilikana zaidi. Anasema mtoto naye kuko vitu wenyewe inasaidiaka mtoto wakati anazaliwa. Kuko masi yenye inaacha kama inayua inaacha mganga anajua kama mtoto rehema ni mzima. Ya kwanza ni cri. Mtoto analia. Sasa vile wale wa karate wenyewe inaambia wanakuwa na cri de combat. Cri de combat inakuwa naweza crier na haya kugusa wewe peke yako unakimbia. Sababu ile ni sinya mkubwa ya kumaanisha kama force iko na utapata magumu. Haleluya. Mtoto akalia. Mama anasema ni nini kule? Wanaleta kale kakitu. Wanakutana ni mtoto. Jina lake Boss. Haleluya. Akasikia mtoto analia. Lakini asema alikuwa kama mtoto mzuri. Esi kuna mtoto mbaya. Alikuwa mtoto mzuri. Wakati alimuona anamfurahia sana. Ona katoto. Lakini mbone tuko mfamie royal. Hata vile ni mzuri, akishakomala tutamponaka. Mungu akashuka. Watu wenye kuwa na force nyingi sana, kama Mungu amekufikako unaregeaka. Kama ulikuwa na mpango mbaya, Mungu anakufikako inabadilika. Haleluya. Mungu akashuka. Sababu Mungu iko na communication yake. Kashukia mwa ule bibi. Bibi akamwambia, mama mkubwa, shefu wangu Okotea ka kitu, siwezi enda kutafutia wa kukulelea mtoto mwenyewe. Haleluya kanisa. Tuseme Mungu ana nguvu. Wakati alisikia awi ndio ninaweza enda nitafutia naye, ananichungia naye, et de préférence mwambie kama ataweza mchunga na kumara, mimi personnellement ndamulipaka. Ndamulipaka. Haleluya kanisa. Kumbe njia ya Mungu, njia za Mungu ni nyingi. Ana jinsi anaweza kukuokoa, anajua jinsi anaweza kukuchunga na anajua jinsi anaweza kukubariki, tofauti na mwanadamu, sababu mwanadamu hana baraka. Haleluya. Anaenda anatafuta kwa mama wote. Wamama mlibarikiwaka, wamama mko wenye baraka. Nyinyi peke yenu mlizaa Yesu, nyinyi peke yenu mmezaa jiji. Mko watu wakubwa wa kuheshimia, mjipigie mikono. Mungu awabariki sana. Ndiyo maana sasa kufuatana nguvu za Mungu tunapasha jua ya kwamba sauti gani inasema, hii sauti ni ya Mungu ama ni ya mwanadamu. Ule musika wa mfalme chenye kimemuongoza ni sauti ya Mungu. Ule dada ni sauti ya Mungu ambayo ilimzungumzia. Kamwambia, ambia mkubwa yako ya kwamba unaweza kwenda kumtafutia wa kumchungia, kumlelea ule mtoto. Na strategy za Mungu ni za hatari. Akaenda akaleta mama wa mtoto. Haleluya. Ule mama mwenye alizaraka ule mtoto. Sababu neno linatuambia, acha basi tumsumbue mchungaji kama atatusomea tena ile mstari wa tatu. Au mwenye iko karibu atusomee ile mstari wa tatu. Sababu alimchunga miezi 3. Ya kwanza inaisha, ya pili, ya tatu, ndio akafanya mbinu ya kwenda kumficha wakati alimtengenezea kile kisafina chake. Ndio akasema, karibu baba.
Ile mstari ya 3 inasema hivi:
Aha.
na wakati asipoweza kumficha tena,
Miezi ilikuwa imekwisha kuwa 3, akasikia kwamba hawezi tena kumficha tena. Ndio.
akamtwalia safina
Yeye peke yake anasema acha nimtwalie safina. Très bien.
ya manyasi, akaipakaa na tope la kunata na lami, akaweka mtoto ndani yake,
Ya manyasi baba. Akaipaka na matope mingi. Alijile ya mzuri sana. Akaweka ule mtoto ndani ya ile safina.
akiweka kwa majani kando ya mto.
Pale kwa ile kando ya mtoni kulikuwa majani, asante papa. Akamficha ndani. Na ameonekana mama anakuya na njoo mwenyewe alimzaraka, tena njoo mwenyewe anaenda kumlea, tena mlea wapi? Kwa nyumba ya kifalme kwenye atakula mzuri, atanywa mzuri, atasikia furaha mzuri. Mtoto anapatikana anaenda kuchungiwa na nani? Na mama yake. Haleluya! Nguvu za Mungu zikaonekana kwa kijana huo. Kumbe sababu mpango wa Mungu hawezi badilika. Mungu yeye alikuwa anajua ya kwamba huyu atazaliwa vile, atakomala vile, lakini nyuma atakuwaka chombo ambacho mwenyewe atatumana kuokoa wana wa Israeli. Haleluya! Eske kule kwenu, kule kwetu kuna Wamisri ambao wanakuwinda, kuna maadui ambao wanakuwinda kule. Mungu ashukuriwe sababu nyinyi hamuna maadui, lakini kwenyewe adui wako hata wako, Mungu anauficho. Haleluya. Mungu anauficho. Wakati tushuka papa mchungaji, tulitokea kule njia imefunga, hakuna kupasi, tukasema no, eske tutapita wapi? Tukapita makote, nyinyi mnajua Murambi, kupanda ile mlima kufika hivi sana, lakini Mungu ni wabie. Tulikuwa tunaogopa njia sababu mko warafiki wengi, niseme vile. Mungu akaletaga kundi la jeshi. Wenyewe wanaenda pokea chakula na aminisio Minova. Nikasema mama, hapa tunapata baraka. Sasa tunapata watu wenyewe tunapasha tembea nao. Tuwafuate. Wanasimama na sisi tunasimama. Wanaikara na sisi tunaikara.
Wanalamuka na sisi tunalamuka. Ndio mwisho mkubwa wao akasema, "Papa, unaenda wapi?" Kamwambia naenda Minova. Naenda Minova nini? Tufuatane, tutakufikisha kule, sababu ndio kwenye tunaenda. Haleluya! Mungu iko na force. Upende, usipopenda, ukubali, wewe unajua ya kwamba Mungu iko na nguvu. Tunafika pale ku Rukara, tukutana na wengine, tukashuka. Mwenye anajisikiaga kuregea ni mwenye angali muraha. Mwenye anasikiaga njaa ni mwenye angali anavipataka. Mwenye anasikiaga apende watoto ni mwenye alishaka wapata. Haleluya kanisa. Hakuna kurege, anashuka tunashuka. Tunaingia fasi panaita Butoto. Kufika pale wakawakia mbiao wako na ongea ongea, tukapita mbele. Lakini kunafika njia moja nasema hapa singali na mtu. Communication haiko. Tena niko naona mjia ni mimi na familia yangu. Nasema hapa ni danger. Itakuwa namna gani? Kwa mwenyewe mama ameniuliza, sasa papa, mbona mnatembea hivi mko na wanani? Nikasema mama, hapa niko nasikia bien. Sababu mbele yangu niko naona mwanaume wa kabambi tena mwenye iko na force. Na nyuma yangu naona mwingine mwenye iko na force. Ndio wenyewe niko nao. Mbona siwaoni? Mimi niko na waona. Haleluya. Yeye alisema peut-être huyu bwana iko fu. Lakini mimi nijua kama Mungu iko pamoja na Yesu iko pamoja na jeshi la mbinguni iko kuzunguka, utasafiri mzuri. Haleluya. Nikaenda nikaona vitu nafika Minova, tukakamata moto Kitembo tukavuka mpaka fasa naita Sulu, nikaona ninafika mji wa Goma, nikasema Mungu ni mzima. Ndio maana napata hata wakati wa kuniruhusu kusema neno la Mungu. Sasa Mungu anauficho. Mungu anauficho kwako na Mungu anauficho kwangu. Na ziko na mamlaka kwetu na iko na mpango mzuri kwetu. Vyenyewe yatimizaka hawezi kufa na wewe vitimiza. Mose angekufa wakati alikuwa anazaliwa, hangekufika kwa objective ya Mungu ya kwenda kulivre wale watoto wa Israeli ambao walikuwa wanaonekana kutumwani. Haleluya kanisa. Muwaze kama mimi. Mzazi mwenyewe anapata mtoto wake na hakukuwa na mamlaka ya kumsogelea na kumnyonyesha. Anakwisha kumpata. Iko sawa vile kama mtoto angenyonya turu tatu, angenyonya tatu turu 10, sababu ni furaha kubwa. Mtoto mama akamchunga, mtoto akamlea, mtoto akakomara na nguvu. Akakuwa anakula sawa vile mtoto wa familia ya kifalme. Maziwa iko, asali iko, mayai iko, mafuta mzuri iko, furaha iko. Yuko problemu yenyewe inakuwaka. Unaweza kula au utasikia bien sababu ya condition zenye uko ndani. Kama uko condition mubaya, hata wanakuangalia namna gani hautasikia. Ifo kwanza ndani mwako usikie ke uko kuma condition mzuri. Huyu akakomaa, huyu akabakia pale, amepata mama, amepata watu wa kumulea, akakuwa pale. Lakini adui hakukuwa anapenda, lakini Mungu alikuwa anapenda. Haleluya. Mwanadamu anakataa, lakini Mungu anapenda. Akaishi, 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 akakoma. Wakati alikoma, usikie problem, mahabari zinapitaka, watu habari zinapitaka. Claude, hatulizaliwaka, unaona uko mfamie ya kifalme, lakini mama yako ni fulani. Hawakuweza kumwambia, wakamupa habari ya kwamba yeye ni Mwebrania, hapana wa Misri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaishi na anajua. Akaishi na anajua.
Probleme yenyewe iko ni ya wapi? Kwenye nguvu za Mungu zimekuisha kukubana, hauwezi kugeuka ama kugeuza, hapana, sababu yeye ana uwezo. Mtoto akaishi mzuri, akakomana mzuri, na akajua ya kwamba haiko mtoto wa Farao, haiko mtoto wa Misri, yeye ni Mwebrania, vipande vishuke, mkatare wasimkatare, shakomara. Siku moja wakati alikuwa amenajitembeza, iko mtoto wa familia royal ya kifalme, anakutana watu wawili wanabishana, akaangalia mzuri, hii haiwezekane, nyinyi mnajijua, watu wanawakataa na nyinyi mnajikataa. Haleluya! Kwa wakati Mungu anatupenda lakini sisi tunajikataa. Inakuwaka hapa. Nimefurahi sana kuona hawa vijana wako vraiment mu kanisa. Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Mungu awabariki baba.
Amen.
C'est très bien. Wamekwisha kujua ya kwamba Mungu ni Mungu. Mungu ni mwema. Mungu ana uwezo na Mungu ana nguvu. Na anaweza kutuficha kwenye anapenda na hakuna mwenye anaweza kutugusa. Haleluya kanisa.
Amen.
Anawaambia nyinyi mnafia nini? Sasa vile leo wanaweza kuambia lugha nyingine, sababu kuna lugha nyingine wanaitaga langue d'intimidation. Vile utaona mtu utakwambia yo, haukuongea naye, haukusema naye vya mubaya, mimi unasikia yo, na hakukatale wabaki ndio vile vile. Mnafia nini? Wakati mmoja aliona ke akatipe sikika hata wakati alitia yulu Moiza na murarua chini, anamficha chini ya mchanga, anatembea anatembea, lakini kuko mwenyewe amejua, lakini hawatasema sababu alikuwa kijana. Muko ka brochure kama nilisemaka, asema alikuwa kana santé robuste, alikuwa na santé iko na nguvu, alikuwa kabisa na mabiceps, alikuwa na force, alikuwa sawa vile karate, ngo niseme vile pardon, alikuwa kabisa kiana wa kuonekana. Anasema no, tukisema kwamba tumemwona itakuwa shida na sasa watu jamanzie. Lakini wakatembea wakatembea, sasa kesho yake akakutana wengine wako wanabishana, ndiye akamwambia seti, nyie mnafia nini? Na mna haya kukatalana na kuchukiana vile. Ndio mmoja akasema hapa vyangu umeisha. Unataka kunifanya saa vile ulifanya vile juzi juzi mtu. Mose mwenyewe alikomalia mfamia royal ya kifalme. Mwenyewe anakuwa anageuka tena mtu mwingine sababu ya jina ya kazi yenyewe alikuwa anaanza kufanya. Sema ah, kumbe vyangu vilishajulikana. Haleluya. Lakini kufikia kwa ile njia ni juu Mungu alikuwa amemchunga. Saa vile wewe Mungu alikuchunga na mimi Mungu alinichunga. Sisi sote Mungu alituchunga na anatuficha. Kama haiko yeye haungelikuwa na singelikuwa. Lakini sababu anajua kwamba tuko na vya kufanya mbele, ni lazima tuchunge kusudi maadui zetu wasituguse, maadui zetu wasituue, sababu tuna kufanya hapo mbele. Ndio maana mtoto huyu alikomara vizuri wa kufamia kifalme, akaishi mzuri, sababu Mungu alikuwa na misio yake ya kwamba kisha mkomalisha, akisha mwepusha kifo cha wale wenye walikuwa wamepangilia hiyo, atatumika kazi yake kwa kuwa atalivre pepo ya Israeli. Ndugu wapenzi, ninapenda nikwambie hata maadui zako wanaweza kuinuka, wanakuwa wengi, lakini Mungu anauficho. Haleluya kanisa. Wamama Mungu anauficho, wababa Mungu anauficho, watoto Mungu anauficho. Na wakati amekuficha hakuna wa kukugusa. Na ikiwa naweza kujitukuza kupenda akuguse, mwambie hauna nguvu, hauna mamlaka kwangu, sababu niko na Mungu wangu. Ninapenda nikwambie kwa mchana leo ya kwamba ujipe moyo, sababu Mungu anakujua na Mungu anauficho kwako. Na wakati amekwisha kukuficha hakuna mwenye atakutambua. Na mwenye atakuwa mwenye anaweza kukuona lakini hakutazame. Kuko mwenye anaweza kukutazama na hakuone. Kama uko katika Hii kitunda, hii kisafina cha Mungu, batakupamba macho lakini hawatakuona. Ndio maana kwa mchana wewe nakutangazia tuamue kumkimbilia Bwana, sababu ana mpango mzuri kwa mwanadamu na anaweza kutuficha. Mpokee neno la Mungu kwenda kwangu katika jina la Yesu. Mungu akamsaidia vile na Musa akapona vile. Eske na wewe kuna vyenye ushakapona juu ya Mungu? Kwa kuwa saa hii unaweza kusema mimi Mungu ninakujua ya kwamba ulitenda kazi mingi maisha yangu, ndio mama na mimi naamua kukusogelea kusudi na mimi upate kunificha sawa vile uliweza kuficha Mose. Kama unaonekana kanisani, unaweza kukamata hatua ya kusimama kwenye uko kusudi tuombe pamoja, kusudi Mungu akuongezee nguvu na uweze kupata uficho mzuri, sababu wewe ni chombo cha Bwana na Bwana anapenda akutumikishe kwa siku ambazo haujue, sababu yeye ana mpango huo. Tunapenda tuombe pamoja, tukiomba kusudi Mungu atuongezee nguvu. Bila nguvu hatuweza kutoka kwa Mungu, hatuwezi, lakini tukiwa na nguvu zake yote yanawezekana. Tunataka kuomba Mungu, na kama wewe peke yako unajisikia kwamba leo hii unaamua kusogelea Mungu na wewe apate kukuficha, simama kwenye huko, tualike mchungaji kwa ajili ya kuombea neno la ndugu ambao watasimama. Karibu sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, asante Mungu kwa kukubali tusikie neno lako, na watoto wako wamesimama sawa, wameona hakuna nafasi ingine ya kujificha isipokuwa kwako. Ni kweli Bwana, yule unayemficha hakuna mwenye atamuona. Hata wanadamu wanaweza wakasimama wakiwa wengi, maelfu na maelfu, lakini yule ambaye umemficha ndani mwako hakuna kitu adui atamfanya. Naombea hao wote wenye wamesimama, kila mwenye amekamata uamuzi ya kukufuata wewe na kujificha kwako, umsaidie na kweli umufunike, maana hatujue yale yatakayotokea kesho, lakini wewe unayojua yote, utufunike ndani ya kisafina yako kwa jina la Yesu Kristo, amen.